Taifa ambalo linashindwa kutoa afya bora kwa wananchi wake. Na afya ni kitu ghali sana. Sasa hivi bima za afya ndio zimeanza kuenea. Hivi nikiwaambia kwamba mimi ndiye mtu wa kwanza niliandika paper kwamba tuwe na bima ya afya mwaka 1988 nikiwa mwalimu hapa. Serikalini walinicheka. Yaani natoa paper yangu kwamba tulete bima ya afya. Wakasema wewe unazungumza vitu gani profesa? Nikasema hapana, mtu alipie kabla hajaugua. Yaani tulikuwa kule kwenye planning commission, tume ya mipango. Walicheka. Maana hawakuelewa, walio wengi hawakuelewa nini nazungumzia. Sasa bima za afya zipatikane kwa wanafunzi, kwa wote. Swala ni kwamba watu ziwe zinalipika. Kama hazilipika haitawezekana. Kwa hiyo kupambana na umaskini ni lazima tuhakikishe kwamba afya bora inakuwa bora. Lakini pia na elimu. Profesa Janabi anatoa elimu ya lishe. Ninyi mnamcheka, watu wanamuita majina. Siku hizi bwana Janabi mimi siwezi kula. Anatoa elimu kwamba hivi vyakula vitatumaliza. Ujinga ni wa Afrika. Sisi tumesahau kula vyakula vyetu. Watoto wetu hamwezi kula mtama. Amri walio wengi muhogo. Nani ameshakula ugali wa muhogo hapa? Nyosheni mikono. Knowledge based society. Tunataka watu wanaojitambua. Na nimejaribu kuonyesha kwamba kwa nyanja zote, na imesemwa vizuri sana hapa, kupata degree moja ya jambo fulani, huo ni utaalamu. Haufuti ujinga mwingine huu ambao kwa mfano unaweza kukufanya wewe unakwenda, wewe ni mhandisi, umeweka kampuni yako, hujalipwa na TARURA na ulalamiki. Sasa unatoboa vipi? Asanteni kwa kusikiliza.
Nataka watu wananchi wake ambao hawahoji. Ujue hicho chama haikufai kuendesha Tanzania na kuiondoa kwenye umaskini tulionao leo. Sio kama mnanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo na Nyerere mwenyewe kabla hajafa alisema anatamani baada ya nchi kuingia kwenye vyama vingi, alisema anatamani nchi hii iwe na kukubalie kwamba nchi hii ingie kwenye vyama vingi. Alikuwa ameshaona jinsi ambapo kuwepo kwa chama kimoja, kile chama kimoja kilikuwa hakina uwezo tena wa kufikiri kwenda katika dunia ya leo. Badala yake ni watu walikuwa tu akae madarakani, mradi ipo tupo tuna amani. Amani sio uchumi.
Hii elimu ya kisiasa, wanasiasa wao hawana interest ya vijana au jamii kutambua haki zao, kwa sababu mkitambua haki zenu mtaandamana, mkitambua haki zenu mtakuwa hostile kwao. Kwa hiyo ujinga wenu ni manufaa yao. Kwa hiyo issue hapo tunayoiona kubwa kwamba tumekosa uongozi. Tuna wanasiasa tu ambao wako pale kwa ajili ya interest zao binafsi, ambazo interest zao hauwezi ukazitofautisha na interest za wakoloni, kwa sababu wakoloni wao ilikuwa ni manufaa yao, sisi tuendelee kuwa wajinga ili waendelee kututawala. Na wanasiasa waliopo interest yao ni sisi kuendelea kuwa wajinga, tusitambue haki zetu ili waendelee kututawala. Hiyo colonial political elites ambao wako huko, ambao wanajiona wako kwenye ulimwengu wao tofauti na sisi ambao sisi tuko, ambao tulitegemea wao wangetuwakilisha.
Wako kwenye umaskini. Ukitaja nchi maskini duniani unahitaji Tanzania ambayo tuna Tanzanite ambayo inapatikana Tanzania pekee duniani. Sasa hii inakujaje? Mimi nichangie tu mada hii kwa kuongelea mfumo wetu wa elimu. Huu mfumo wa elimu imekuwa sio rafiki kwa vijana wa Kitanzania wao kujitegemea. Elimu hii inatufanya sisi tuendelee kuwa tegemezi leo na kesho. Kwa nini? Mtihani ninayofanya hii leo, nafanya mtihani ambayo nishaifanya tokea darasa la tatu. Niko mwaka wa tatu. Lakini cha ajabu, mtihani hiyo hiyo ndo najirudia. Nakaririshwa bado. Na maana ninachojibu, najibu kitu ambacho nimekaririshwa na sio kitu ambacho natumia baadaye. Hicho kitu kinanifanya mimi niendelee hadi nitakapomaliza miaka yangu. Huenda ikawa nikamaliza nikiwa na miaka 18 nimesoma. Lakini narudi mtaani, sitakuwa na tofauti na yule ambaye hakupata bahati ya kusoma.
Ya Umoja wa Mataifa, Tanzania ni mojawapo ya nchi maskini duniani. Hizi nchi zinaitwa least developed countries. Na ni nchi ambazo zinalelewa na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, ndio maana wanaleta misaada. Labda tunatakiwa tupate masoko, bidhaa zetu tupeleke masokoni bila kutuwekea tariffs kubwa sana, yani kodi. Yani ni nchi ambazo Jumuiya ya Umoja wa Mataifa inatakiwa kuzipa nafasi. Nimezungumza mambo mengi ambayo pia, lakini pia nimeonaona, nimefanya kazi sehemu mbalimbali na uzoefu mkubwa. Kwa mfano kama hili swala la katiba, nataka kuona mabadiliko ya katiba kwa mambo ya msingi, kwa hoja.
Manake unajua kuna kupeleka kitu kisiasa, to politicize, lakini kuna kwenda na hoja. Sasa kwa mfano nimetoa hoja kwa kuwa ni vijana. Uraia pacha unaruhusiwa na katiba kabisa kabisa. Hii ya Nyerere. Nyerere mwenyewe ndiye aliondoa uraia pacha mwaka 61, lakini Nyerere mwenyewe ndiye aliurudisha. Inabidi mtu angalie. Sasa urasimu wa mabenki. Mama hajui kuandika, wana mafomu ya kujaza 20, watu wanaogopa, wanakwenda kwa jirani yake, unakuta wakati mwingine ndio watu wanakwenda kule kwa sababu ya uharaka. Kwa hiyo ni jambo ambalo si zuri, si jema, na lazima tuwe na organization za kuwasaidia. Mikopo lazima iwe inalipika. Mimi mwenyewe nimetoa tweet hapo, ndio kaangalia Twitter account yangu. Nimesema hii mikopo ya double digit inaitwa double digit interest rate, yani tarakimu mbili, 10% na kuendelea. Hapo tayari nikausha damu. Sasa kwa sekta ya nyumba, kwa mfano sekta ya nyumba, unataka kwenda kujenga nyumba, unakopa kwa 15%. Hizo hela utazirudishaje?
Profesa.
Ushauri wangu kwa wananchi ni kutafuta elimu kama hii tunayotafuta. Kwa vijana ni elimu. Na kwamba hakuna, Nyerere alisema na mimi narudia, baba wa taifa hakukosea. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Na Watanzania, mtu ambaye hakupendi hawezi kukaa nahangaika na wewe. Mimi hapa ni mzee miaka 75, ningekuwa nahangaika nini kama sio kujali? Ningekuwa nimejilalia bichi. Nikasema basi liwalo na liwe, lakini kwa sababu ya wajibu kuwajibika ndio tunakuja kutoa elimu, elimu, elimu.
Na mtazamo wako ni upi sasa Profesa, kwa sababu mimi naamini wewe ni mwanasiasa bwana. Sio naamini, watu wanajua hivyo. Umekaa kwenye hizi siasa kwa muda mrefu, umekuwa mbunge, umefanya siasa hizi na umestaafu sasa hivi, lakini bado uko ngangari mbali na umri wako ambao ulikuwa nao pia.
Na nimestaafu sasa.
Mtazamo wako ni upi una yale ambayo yanaendelea kimfano sasa hivi?
Mimi nafikiria kuna mambo ya muda. Unajua kuna mambo mengine wazungu wanasema curiosity killed the cat. Mambo mengine tuangalie, muda utatupa majibu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.